Mgombea urais katika muungano wa Kenya Kwanza William Ruto hii leo amezindua mkataba wa masomo unaojumuisha mapendekezo yanayolenga kuboresha mtaala mpya wa elimu wa CBC endapo ataibuka mshindi hapo Agosti 9.
Today, the classroom teacher is talking to the people at the top.
Ruto anaunga mkono CBC, mtaala ulioanza kutekelezwa chini ya miaka 5 iliyopita. Hata hivyo, amesema malalamiko ya wadau yataangaziwa.
We also agree that 5 years down the road, it's time to review, in accordance with UNESCO recommendations, the CBC program, so that the issues that have been identified by teachers, by parents, by students, and other stakeholders can be subjected to a robust public conversation so that we can finally have a conversation that will lead us to ironing out the areas that are in contestation.
Katika mdahalo huu uliowashirikisha viongozi wa Kenya Kwanza na wananchi, Ruto ameahidi kuboresha sekta ya elimu kuambatana na manifesto yake.
That we are going to abolish the delocalization policy as is set up now and replace it with a program that will appreciate that teachers are a national resource, and at the level of entry in employment, the nationalization agenda will be implemented at that level.
Ruto aidha ameahidi kuongeza fedha ya elimu ya bora na mikakati yote ili kuhakikisha kuwa elimu bora imesambazwa kwa wanafunzi.
We shall improve on the utilization of resources so that our children, who are the bedrock of what we want to achieve, whether industrialization or whatever, that they are properly educated at all times. This is absolutely critical.
We must, Your Excellency, bring sanity and eventually harmony between the Teacher Service Commission and the teaching fraternity.
Katika mtaala wa CBC, Kenya Kwanza inaonekana kubadilisha msimamo baada ya baadhi ya vinara kusema wataufutilia mbali wakiingia mamlakani.
Our education should move in the direction of not just knowledge and exams. It should move in the direction of knowledge, skills, competencies, and value-based education.
Wakati huo huo, naibu rais alionekana kumpigia vijembe mpinzani wake mkuu Raila Odinga kuhusu aliyosoma nao chuoni.
It will also help us to eliminate cases of people saying they went to school, they have no known classmates, they have no known lecturers, and nobody knows what courses they did. So I think it will help us sort out the whole of that.
Angela Cheror, K24TV, Nairobi.